Karibu tuangalie kurasa za mbele katika magazeti mbalimbali hii leo ikiwa ni Februari 23, nini ambacho kimeandikwa? Na moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi kubwa likisema maumivu ya sukari bado moto, uamuzi mgumu, serikali yaibuka na mkakati mpya kukomesha uhuni kwenye uagizaji biashara ya sukari ili kupunguza maumivu kwa wananchi. NFRA yapewa kazi, wafanyabiashara 84 mbaroni. Na amenukuliwa hapa Waziri wa Kilimo Hussein Bashe akisema tuna changamoto kubwa na baadhi ya wafanyabiashara hasa wa rejareja hufanya uhuni. Mpaka sasa tumeshawakamata wafanyabiashara 84, tupo katika hatua za mwisho kuwapeleka mahakamani. Tunaendelea na hii operesheni mpaka hali ya bei itakaporejea kawaida. Hilo ndilo kubwa katika gazeti hili la Mwananchi. Pamoja na hilo, taarifa nyingine zikisema ahadi ya Mramba kumaliza mgao wa umeme.
Namna taarifa nyingine ambazo zipo katika gazeti la Mwananchi utaziona hapo, ikiwemo tahadhari nyingine, mvua za masika, TMA yazitaka mamlaka kujipanga, na ziko taarifa nyingine pia ikiwemo mbivu na mbichi, hukumu kesi ya mauaji ya dada wa bilionea Msuya itakuwa leo na leo itafahamika, na mahakama ya amuru bodi ya vileo kuzipa leseni kampuni tatu ilizozinyima kule Zanzibar. Tapata zaidi katika ukurasa wa 7. Profesa Janabi ataja njia za kutozeeka mapema, na hizi njia mimi nazihitaji sana hizi. Mimi nahitaji kutokuzeeka mapema, lakini amesema amekuwa akizungumza ukweli kuhusu namna ya kulinda afya, kuepuka magonjwa sio ya kuambukiza. Safari hii amekuja na somo jingine la kuepuka uzee, na ukipata nakala hii pia utafahamu mambo aliyoyataja Profesa Janabi ya kukusaidia wewe usizeeke mapema. Kama ambavyo na mimi pia natamani kutozeeka mapema. Chanzo mwenyekiti wa CCM Tabora kufa akiwa ofisini. Ni msiba mzito ndani ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tabora kutokana na kifo cha mwenyekiti wao Hassan Wakasuvi ambaye amefariki dunia ghafla akiwa ofisini kwake. Zaidi utaipata katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Mwananchi, na hizo taarifa ambazo utazipata ikiwemo nyingine pia ambazo ziko katika kurasa za ndani. Lakini ukiachana na Mwananchi, tuangalie pia ukurasa wa mbele wa gazeti lingine. Nipashe lenyewe linaandika kubwa, uhaba wa sukari, hatimaye serikali ya kunjua makucha, sheria kufumuliwa, kibano chaja wenye viwanda. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili, na pamezungumza waziri wa kilimo Hussein Bashe kwamba katika vikao vya bunge vya bajeti, bunge la bajeti vitakavyoanza, atapeleka mapendekezo ya maboresho ya sheria kuruhusu ushindani kutoka nje, sababu tumekuwa na viwanda 7 hapa Tanzania vya kuzalisha sukari ambavyo vingine vinakuwa vinatoa huduma katika eneo fulani tu, visambazi katika eneo ambalo ni pana zaidi. Kwa hiyo jambo hili pia inakuwa ni moja kati ya sababu za kufanya sukari inakuwa haipatikani kirahisi katika maeneo mengine. Sasa ili kama hali iko hivi, maana yake ni kwamba inabidi sasa uruhusiwe ushindani kutoka nje, makampuni ya nje yaje kuuza hapa Tanzania. Ndivyo anavyosema yeye. Jambo ambalo pia limekuwa na maoni tofauti, utaipata zaidi katika ukurasa wa pili. Sekta binafsi kushirikishwa uwekezaji wa Bagamoyo SEZ, na familia ya watu 16 wasimulia ilivyolizwa na mganga feki. Na mbivu na mbichi hukumu mke wa bilionea Msuya ni leo, ni hukumu ile inatolewa, kesi ambayo imekuwepo kwa muda mrefu, kesi ambayo imekuwa pia ikifuatiliwa na wengi. Manufaa ya ziara Rais Samia nje yaanikwa, Askofu matatani kwa madai ya kuzuia waumini kushiriki sensa, pamoja na chanjo, matumaini ya rejea, uhakika wa umeme zaidi katika ukurasa wa pili.
Naam, kutoka Nipashe tuangalie gazeti lingine hii leo kilichoandikwa na leo ikiwa ni Februari 23. Habari Leo kubwa, serikali ya kunjua makucha sukari, yasema wafanyabiashara na wazalishaji wanafanya hujuma, kubadili sheria iwe biashara huria, NFRA yapewa kazi. Mpango watoa agizo madeni ya maji wizara na taasisi.
Lakini lingine yasema ziara ya rais nje zaongeza viwanda na ajira. Majaliwa ahimiza TEHAMA kurahisisha elimu. JK aitaka ufanisi mradi wa majengo 21 vyuo vikuu. TMA yenyewe yahadharisha kuhusu mafuriko mvua za masika. Mgao wa umeme kwisha mwezi ujao. Balozi atetea mwonekano wa sanamu ya Nyerere na mwenyekiti wa CCM Tabora afariki.
Naam, baada ya Habari Leo tuangalie gazeti la Majira kubwa. Kikwete asema Rais Samia ni kiongozi shupavu. Biteko yeye asema mradi wa Rumakali wa megawati 222 unaanza kutekelezwa. Na pia iko taarifa nyingine kuhusu Tanzania yaipongeza Kuwait maadhimisho ya miaka 63. Bashungwa amfurusha mkandarasi. Ziara za CCM ni taswira nzuri ya Rais Samia. Meli ya gonga daraja na magari yatumbukia mto Guangzhou. Na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yafungua milango zao la mkonge Tanzania na Panama kuanzisha ushirikiano wa kiuchumi. Taarifa ambazo zinapatikana kwenye gazeti la Majira.
Baada ya Majira tuangalie gazeti lingine kilichoandikwa hii leo, nini ambacho kipo. Uhuru, kibano kikali kuwashukia wanaoficha sukari, ndicho ambacho kimeelezwa hapo. Lakini Dr. Nchimbi asema uhusiano Tanzania na Urusi kunufaisha pande zote. Dr. Mpango atoa angalizo ongezeko la ankara za maji. Mafanikio ziara ya Rais Dr. Samia yaanikwa. Majaliwa asisitiza mpango wa matumizi ya TEHAMA shuleni na mambo ya iva mradi mwingine mkubwa wa umeme, huku mjumbe kamati kuu CCM afariki dunia. Kutoka Uhuru tumalize na Zanzibar Leo.
Na tumalize na Zanzibar Leo. Dr. Mwinyi amewapisha waziri na kutana na balozi Mhandisi Zena azindua mfumo wa Zanvibali. Mawaziri wa G20 wakosoa uvamizi wa Urusi kule Ukraine, na Profesa Kitila aelezea manufaa ziara za Dr. Samia. PAC yabaini usimamizi mbaya wa madeni ya taasisi za umma. Tunakamilisha na taarifa hiyo.